Hapa kuhusiana na Mheshimiwa mbunge ndugu yetu David Silinde. Mheshimiwa mbunge huyu ambaye mnamzungumza hapa ndiye tulianza naye mwaka 2020 na baraza hili madiwani. Tumeikuta halmashauri ya mji wa Tunduma ikikusanya mapato shilingi bilioni 4.6. Akatuita Mheshimiwa Silinde akasema hivi, waheshimiwa madiwani, pesa hizi mnaibiwa, wananchi wa mji wa Tunduma mnaibiwa. Aliyasema haya, hili baraza ndilo baraza ambalo tumekwenda kuchukua mamlaka kupitia baraza hili lilikuwa ndani halmashauri inaongozwa na upande ule mwingine. Mwisho wa siku Mheshimiwa Silinde akasema tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 10. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Silinde, tukaenda kufumua mikataba mbalimbali kupitia baraza hili. Kule tukaenda kuona waliokuwa wanatoza tozo mbalimbali, kwa maana kwamba zabuni mbalimbali kupitia halmashauri yetu walikuwa ni viongozi wa Chadema, na mwingine ni wazi kabisa, nina uhakika na nina ushahidi, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe alikuwa na mikataba yake pale. Chanzo kimoja cha mahindi, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa katibu wangu, kwamba kilikuwa kinakusanya shilingi milioni 200 pekee, lakini baraza hili lilipokwenda kufumua fumua mikataba hiyo, mwisho wa siku kusimamia kwa umakini, chanzo hicho sasa kinakusanya shilingi bilioni 3. Kwa mpaka sasa hivi kwa maelekezo ya Mheshimiwa
Hebu ngoja, toka milioni 200 mpaka,
bilioni 3,
na aliyekuwa anasimamia ni
aliyekuwa ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe.
chama hicho kina wahuni, ni wababaishaji, ni njaa, na wengi wao walikosa nafasi, CCM ikawakataa, ndio wakaenda huko. Mwenyekiti, endelea.
Mheshimiwa katibu wangu, baada ya madiwani hawa kuweza kupitia mikataba hiyo mbalimbali, mwisho wa siku tumeyatoa mapato hayo kutoka 4.6 mpaka sasa hivi tunakusanya halmashauri yako shilingi bilioni 13.8.
Oh, makofi kwao.
Sasa wengi ninapojaribu kuyazungumza haya huwa wanasema hizo pesa mnafanyia nini? Waheshimiwa wana CCM wenzangu, nisikilizeni angalau kwa dakika moja. Haya mnayoyazungumza magorofa Haisoja, gorofa tumejenga pale Kokoto Mpemba, tumejenga hapo uwanjani, tumejenga kule Samia, yote pesa hizo ni mapato ya ndani. Lakini pia Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Rais alitupa tujenge vituo vya afya karibu 5, lakini baraza hili lilienda kuongeza kituo kingine kwa mapato ya ndani, kituo cha Chapwa cha afya ni mapato ya ndani 100%. Lakini walimu wako hapa, mtakuwa mashahidi wangu kwamba tumeiona halmashauri yenu ina shule karibu 34 pekee, lakini baraza hili Mheshimiwa Katibu, mpaka umri wake ulipofika mpaka sasa hivi tumeshaanzisha shule mpya 18 shule za msingi. Walimu mko hapa ni mashahidi. Lakini pia shule za sekondari shule 8 ndani ya mji wa Tunduma, walimu hapa wapo ni mashahidi. Lakini pia tuliona kwamba kituo cha afya chetu cha hapa Majengo kinazidiwa kutoa huduma sehemu kubwa na madaktari hawapo. Baraza hili likafika likatoa maamuzi likasema, mkurugenzi, tutafute madaktari wa kujitolea wa mikataba tuwalipe kwa mapato ya ndani ili tuweze kuwatibu watu wetu. Baraza hili lilifanya maamuzi hayo, zaidi ya pesa nyingi sana ambazo zilikuwa zinakwenda kulipwa pale. Lakini baraza hili hili ndilo ambalo likafika wakati likaamua kutengeneza barabara kwa mapato ya ndani